Amepata kura 34, makofi kwake. Ndugu Sumbe amepata kura 277 na ndugu Uromi amepata kura 213. Natangaza kwenu mwenyekiti ndugu Sumbe. Tangaza ndugu yetu Uromi kama makamu mwenyekiti. Ni matumaini yetu tumepata bodi iliyotulia. Watu wote waliopo hapa wanawategemea nyinyi, lakini kipimo chenu nyinyi tutakipima baada ya miaka 3. Mzee Sumbe amekuwa mwenyekiti kwa miaka 6, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, umeshakuwa mwenyekiti, wote mna uzoefu wa kutosha, mnakifahamu chama chenu vizuri, mianya na mirija nikija kwenye ukaguzi yote mnaifahamu. Naombeni tuchape kazi, tuondoe tofauti na bodi nzima, tuchape kazi, tuwe kitu hichi. Hatima ya watu wote ipo mikononi mwenu.
Tunahitaji hekima ya kimungu ikawepo ndani yao, ikawaongoze na ikawaimarishe katika kulitenda hili jambo. Watakabiliwa na watu mbalimbali, watu wa wenye hulka mbalimbali. Kwa hiyo Mungu asipokuwa ndani yao, naamini hawawezi kulitunza shauri la kimungu ambalo sisi tunawaweka. Sisi tunaamini majira kama haya mwakani, Mungu aturudie tuwe na kitu tumekibeba mikononi mwetu, na hawa viongozi wanakwenda kutuvusha kwa kishindo. Amen.
Tuwe tayari kupokea maoni, ushauri na kuufanyia kazi, na yale yatakayokuwa yamepitishwa tunayapitisha kwa pamoja, yanayowezekana kutekelezeka nitayasimamia pamoja na bodi yangu bila kuyapindisha, ila kama kuna vikwazo tutakwenda polepole. Naomba tuombeane, tuombee chama chetu, na nina imani pia hata watendaji wetu tutakwenda pamoja. Kama yaliyosema na rafiki yangu hapa ni ya kweli, basi mgawanyiko sio suluhisho. Naomba tujirekebishe, ninaamini tutakwenda pamoja, tutabebana. Mtu akikosea unamwambia najirekebisha, na mimi mwenyekiti wa bodi nikikosea niambie tu pale umeteleza, kwa sababu hakuna aliye mtimilifu.
Bodi mimi na Sumbe kazi inaenda na bodi hiyo kazi itaenda, wala wanachama msio na mashaka yoyote. Nawashukuru sana, sina maneno ya kusema zaidi ya asante.
Tarajia kwamba watafanya vizuri zaidi kama walivyotuahidi kwenye ahadi zao, wataboresha, riba zitapungua, lakini pia watafanya uwekezaji ndani ya SACCOS kwa pasipo kugusa fedha za wanachama.
Matarajio ni mazuri kwa sababu hawa viongozi tuliowachagua walikuwa wapo ndani kwenye uongozi.